Sasa ndio wakae na watu kama sisi, tuwape madini wajifunze.
Wajifunze.
Unajua unapotaka kujifunza, unapotaka kujifunza tulia. Kwa mfano mimi nimekuja mjini, mimi amenipokea Kisugu, kunikaribisha Dar es Salaam, kanipokea Kisugu, kanipokea Nasolo, kanipokea Mzee Mtitu. Umenielewa bwana? Na bwana mmoja alikuwa anauzauza kahawa hapa, sasa hivi karudi kwao Kigoma. Wale nilikuwa nakaa natulia, yani wanapoanza kuongelea masuala ya mpira mimi nakaa natulia.
Unajifunza kutoka kwao.
Waswahili wa Dar es Salaam wanatakaje? Mimi Mnyamwezi Sheikh. Waswahili wa Dar es Salaam wanatakaje? Unataka uishi nao vipi? Uwachukulieje? Mswahili ukimwendea hovyo anakuumiza.
Sahihi.
Unatakiwa uende naye taratibu, umfahamu, umsome. Sasa mdogo wangu Dosa anataka kukurupuka, namwambia ajifunze taratibu. Siku moja alinikera sana, lakini niliamua kumsamehe kutokana na umri wake. Anasema tutaendelea kutia ubani, Simba waendelee kuzozana, sisi tufanye vizuri. Sasa maneno gani hayo ya kuongea Sheikh mbele ya mwanaume mwenzio? Ndio nikaja nikakumbuka ndio wale wale waliotutia kwenye mabango. Wametupiga tano, sisi tumewapiga tano, wakasema za mchunga, tukasema alhamdulillah. Lakini tumewafungeni nyinyi Yanga, na sisi tunasema sio za kwetu, za Mangungu. Mimi ndio msemo wangu. Na watu wake.
Hizo mahusiano nazo.
Sisi hatuhusiani nazo.
Tuzungumzie performance ya Ayubu Lakred.
Ya.
Unampa asilimia ngapi?
Sio nampa asilimia ngapi? Nilikuja kuna mtoto mmoja naongea naye sana. Si jina lake limenitoka, huyu anamfahamu bwana Nasolo. Nilimwambia Ayubu ni bonge la golikipa. Shehe, ngoja nikurudishe nyuma kidogo tu. Simba walimsajili Mohamed Otala. Nilikuja kumkataa asubuhi, watu walinizomea hapa.
Kama beki.
Nilimkataa nikasema pale hakuna kitu, tunapigwa tu.
Hamna mtu.
Na kweli Mayele alitupiga mbili.
Ukuta unavuja ule.
Vibaya mno. Nilikuja nikamkataa nani? Walimsajili kutoka Coast. Nikasema pale hamna kitu jamani.
Victor Akpan.
Ewe sasa kumbe unawafahamu, wakanikataa. Alafu wanarudi kisengele nyuma, unajua kisengele nyuma, wanarudi mgongo wa nyuma kule, wanakuja kuniambia bwana wewe ulijuaje? Sio nilijuaje, unamwangalia mchezaji uwanjani. Sio unamwangalia mchezaji. Kupigwa Simba na Yanga ni vitu vya kawaida, lakini kuna kupigwa na kuna kufanikiwa. Unaweza ukanunua galasa lakini likaja likakusaidia. Mfano, kuna beki mmoja alikuwa Yanga pale, walimleta Simba kwa majaribio, Simba wakamkataa, lakini alivyoenda Yanga, Yanga aliwasaidia. Jina lake limenitoka tu. Boso.
Lamine Moro.
Sijui ndio huyo Busu bwana, Busu. Alikuja alikuwa Lamine Omolo alikwenda Yanga akawabeba.
Kuja kwangu Simba.
Lakini Simba walikwenda kwenye majaribio wakamkataa. Wakasema huyu hapana. Lakini alienda Yanga. Kwa hiyo yani kuna kufanikiwa na kuna kufeli, kuna kupasi na kuna kufeli. Mimi nakuhakikishia ligi hii tunayoiongelea mpaka sasa hivi mnatufuata waandishi wa habari, ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa wale Waarabu hawajacheza kwenye kundi la Yanga.
Maana Belouizdad na Al Ahly hawajakutana.
Mimi majina yao kuyataja kazi, wale hawajacheza. Sasa kama wale hawajacheza tunapigaje hesabu? Yanga na pointi 5, Mwarabu mmoja na pointi 5, si ndio? Mmoja na pointi 4. Wale wakikutana nini kinachozaliwa? Mwandishi wa habari nakuuliza.
Yule mwenye tatu zinakuwa saba, mwenye tano zinakuwa nane.
Mwenye 4 pale wanakutana, mwenye 5 na mwenye 4.
Mwenye nne zinakuwa saba, mwenye tano zinakuwa nane. Atakayebahatika kuondoka na alama tatu.
Sasa wale mimi nakwambia mwandishi wa habari utakuja kunishika kichwa changu, wale wanatoa sare.
Wanagawana alama.
Wale wanagawana alama na huto waniamini.
Belouizdad na Al Ahly.
Na nakwambia hivi mdogo wangu, leo Jumaa ngapi?
Leo Alhamis.
Leo Alhamisi. Siku akicheza, chukua namba yangu nipigie simu uje unihoji hapa hapa, alafu mtafute na huyu Nasolo. Ndio mimi nitakayeweza kusimama naye na kuongea naye. Hakuna mtu mwingine yoyote. Mimi ni Simba na Kisugu Simba. Ningekuwa kama mimi niko Yanga, Kisugu asingekuwa anaongea. Kwa sababu mimi na historia mpaka ya marehemu babu yangu, sio ya mpira tu. Nini alichokuwa ananielekeza? Si historia ya mpira tu. Mimi nina kumbukumbu vibaya mno. Hata ukisema sasa hivi nikutajie kikosi alichokitaja Kisugu na wale nini wanaopumzika wanakwenda kupokea nafasi
Mpaka walioko
benchi pale. Umenielewa sijui? Sasa na hii nakupa mdogo wangu, kundi la Yanga bado gumu. Wanashangilia kwa sababu wameshinda.
ila kundi bado ni
Bado ni gumu mno kwa Yanga. Kundi letu si jepesi. Aliyetulainishia ni Ase Kimomosi. Katulainishia tushindwe wenyewe tu na ujinga wetu. Na nawasihi viongozi wa Simba wasibweteke kwa sababu wamewafunga Waarabu. Bado tuna kazi kubwa.
Ya kupambana. Yani tunatakiwa tupate alama tatu muhimu. Tukienda kule maongezi shekhe yapo, hata kama mfahamiani, huyu anaongea Kifaransa, mimi nitaongea Kiingereza, tutaandikiana ubaoni, tafsiri itapatikana, yatapatikana matokeo. Sijui unanipata vizuri mwandishi? Yani ndio hicho ninachokwambia, mpira hesabu. Simba anacheza na wale Waarabu, watu wanalalamika, wachezaji wa Simba angalia, angalia. Nikawaambia wale Waarabu wamekutana. Kila mmoja anatega, huyu anatega, huyu anatega, huyu anatega, huyu anatega. Simba wameenda wametegua, wamepata goli mbili. Mpira she siku zote ni kutega. We unatega, mimi nategua. Kama unakumbuka kuna kocha mmoja amepigwa tatu za kulazimishwa na Simba kwenye ligi. Akasema mimi nimejitahidi kutega lakini nimeshindwa. Yule bwana sijui ni weupe, sijui ni Kapelo, kasema si maneno yangu na ya nukuu, sijui ni weupe, sijui ni Kapelo, kanishinda, nimetega nimeshindwa, nimekula tatu za kulazimishwa. Na hata hivyo tumecheza kwa kuwaheshimu. Simba shekhe imefunguka. Na ni kweli katika maneno yaliyokuwa yanasemwa nongonongo zile, kweli wale hawajazeeka. Wale bado wapo katika standard.
Naomba niulize la mwisho kwa kumalizia.
Sawa.
Safari tunaiona kwanza ubingwa ligi kuu, lakini kuvuka hatua ambayo mmekuwa mkifika kama sehemu ya malengo yenu, kwa maana ya robo kuitafuta nusu.
Sawa. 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 Unajua ukishatoka kwenye nusu kwenda kwenye robo unakutana na watu wenye waliowekeza. Unajua sisi vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga uwekezaji wake si sawa na wale wanavyowekeza. Sijui tunakubaliana hilo. Wale wana uwezo wa kuchukua hata ligi ya Uingereza wakaileta pale kwao, wakachukua wachezaji wanne watatu.
Wakaileta kwa
Shehe, ukiwa na wachezaji wanne au watatu wenye experience kubwa ya mpira, wewe unafungwa. Na sisi ndio kinachotuangusha, wachezaji tunaowasajili ni warobo. Ili tukubaliane wala tusikatae, na mtu atakaye nikatalia basi. Wachezaji wetu wote Yanga na Simba ni warobo. Wakwenda fainali bwana, unatakiwa dola ngapi? Uende fainali ukachukue ligi ya mabingwa. Na ndio maana unakuta vilabu vikubwa vililalamika, vikasema zawadi tunayoipata katika ligi ya mabingwa ni ndogo kutokana na maandalizi ya timu wanavyoziandaa. Hasa wewe jitu linakwenda kupokea mshahara milioni ngapi? Nisaidie basi na wewe na Solo, si upo pamoja na kwa kipindi sio cha kwako. Wanachukua hela nyingi sana wale. Sasa kufanya kazi kwake haoni shida, kuleta matokeo kwenye klabu haoni tabu. Sasa sisi tuna aina gani ya wao wachezaji? Na ndio maana wanatuita mwakarobo. Lakini tunaenda na quality ya aina gani? Tunakutana na quality ya aina gani? Lazima hivi vitu tuvikumbuke Sheikh.
Mamelodi wameamua kufunguka kuwekeza.
Sawa, nao wana mpango. Wewe Mamelodi na Tanzania mnaweza mkalingana hata huyo tajiri. Wewe umemwona tajiri yule mtoto? Baba yake mwenyekiti wa kafu, unasemaje? Bei gani anapokea pale? Aseme mimi nitalipa watatu. Ana mashimo ya dhahabu yule. Umeona shimo la dhahabu?
Ana viwanda hapa.
Ana viwanda vinatoa viwanda hivyo hivyo, serikali ikamue kodi. Hapo hapo kila kitu kitoke pale.
Hata migodi pia kodi inalipwa.
Inalipwa, lakini wana pesa. Wale wanasimamia mapato yao vizuri. Unaenda mbali, si huyu hapa nani huyu? Huyu nani? Moses Katumbi. Unakumbuka timu yake ilivyokuwa inafanya? Ilikuwa na kina Stopila Sunzu.
Ilikuwa moto kweli kweli.
Stopila Sunzu, fullback, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zola Zola. Ilikuwa sio mchezo. Sasa wale wanawekeza kwa pesa nyingi. Sasa hivi utamfuata Muhindi umwambie kwa kwamba bwana unataka hela nyingi twende tukamchukue mchezaji anayecheza ligi labda kwa mfano tu ligi kuu Tunisia. Nani anaweza?
Wameweza kumleta wa Morocco, watashindwa tu.
Nani Morocco gani?
Si Ayubu.
Huyu Ayubu. Tegemea na yeye alikuwa kwenye timu gani? Yule anatafuta njia ya kuondoka, na ndio maana nimekuambia aje Simba na Yanga ni sehemu ya safari, watu wanakuja kutafutia safari waondoke.
Kwa maana wanatengeneza CV.
Na Ayubu kama akiperform vizuri mwakani shekhe hatuko naye. Si wapo? Si wapo? Si huyo Miquissone? Si huyo Mayele? Kuna mtu, hebu muulize mtoto wa Yanga, kama umuulize mwambie bwana Mayele kaondoka, ulikubaliana naye aondoke? Au huyo Pacome, si unaona anakusanya kijiji anakwenda nacho anafunga goli afa anakwenda kushangilia peke yake. Na Solo pale kwenu pana nini? Maana namuona Pacome kila anapofunga goli akifuatwa na wenzia anawaputa. Nini? Kuna shida gani? Basi mimi nafikiri bwana mdogo tuishie hapo, kwa sababu mimi namchomekea jamaa yangu sana. Namchomekea chomekea ili ajue kwa kwamba nini tunachokwenda nacho.
Bana Mzee Saidi, mimi nakushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru. Tuombe Mungu tuone. Mimi nilikuwa napenda sana tuone timu zetu tunakwenda.
Tuzidi kupasua miamba.
Tuende Yanga yumo, Simba yumo.
Simba yumo.
Kwa sababu kuna slogan wanasema Simba ikiwa nzuri Yanga mbovu. Yanga ikiwa nzuri Simba. Mimi hiyo slogan nataka iondoke kwa Watanzania kwenye vichwa vyao. Kuwa sasa wote tunanyanyuka tunakwenda kupambana. Tutulete matokeo. Kwisha.
Ubora uamue.
Ubora uamue. Ila wasio wanakimbia tu wanapokuja kucheza na Mwarabu nitafute. Na hii nakuachia nyingine tena na kusisitiza. Kundi la Yanga ni na Waarabu. Nairudia tena, Waarabu kwa Waarabu wakikutana, kaka pacha unitafute. Kama unataka nikupe namba yangu 07 uichukue unipigie muda wowote.
Naichukua.
Najua usiku huwezi kunihoji. Utanipigia utaniambia njoo asubuhi. Tutaonana mimi na wewe.
Shukrani sana mzee Saidi.
Na mimi nakushukuru, asante sana.
Nakutakia wakati mwema na majukumu mema.
Lakini nimeshangaa wewe unanifahamu vizuri kuliko ni mimi ninavyokufahamu. Sijui umenionea wapi.
Saidi, sisi ni wafuatiliaji.
Naam shekhe. Ha, basi imekwisha.
Kwa tunawafuatilia wale wanaojua kuzungumza mpira.
Basi ukishafika hivyo swala la Mkoleni unasema unalificha, usitake kuliweka hadharani. Wanayajua wanaume walioishi Mkoleni. Asante sana.
Shukrani sana.